أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Sheikh Muhammad, jazakallah. Hivi namkaribisha Ustadh Said Mtatuu ndio atatolea mawaidha leo inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda uliotufinya takriban tuna kama nusu saa hivi, lakini kutokana na maudhui yenyewe ilikuwa kidogo inahitaji dakika mpaka 40 mpaka 50. Inshallah kutokana na muda nitajaribu kuifinya, lakini kiasi kwamba ujumbe niliokusudia uweze kuwafikia wahusika. Ndugu zangu katika imani, bila kupoteza muda, risala ya leo ambayo nilikusudia kwamba tukumbushane, kwa kweli ni risala ambayo ni muhimu sana na inamzunguka kila Muislamu ambaye anajitambua katika Uislamu wake. Jambo lenyewe ambalo nilikusudia, ndugu zangu katika imani, ni kuhusiana na unyenyekevu katika swala, al-khushu' fi sala. Ndugu zangu, unyenyekevu katika swala, hasa kutokana na zama tuliyokuwa nazo, kutokana na mazingira ambayo yametuzunguka, kwa kweli jambo hili limepotea, limebaki kwa wachache sana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarehemu. Ndugu zangu katika imani, unyenyekevu katika swala, utulivu katika swala ni jambo ambalo ni muhimu sana katika swala zetu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifia wale ambao wanakuwa na unyenyekevu katika swala zao pale aliposema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu wale waliokuwa na imani. Watu wenye imani ni watu wa namna gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wanakuwa ni wanyenyekevu katika swala, ni wale ambao wanakuwa na unyenyekevu, utulivu katika swala zao. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia ni wenye kufaulu na ni waumini wa sawa sawa. Ndugu zangu, jambo hili la unyenyekevu ni jepesi sana kuondoka kwa mtu, kama tulivyosema, hasa katika zama zetu ambazo tulizokuwa nazo hivi leo, kutokana na mazingira tulionayo, hili jambo linawapotea watu wengi sana. Watu wengi wanapotelewa na jambo la unyenyekevu katika swala. Ndugu zangu katika imani, kwa haraka haraka tujue kwamba unyenyekevu ni kitu gani. Unyenyekevu, ndugu zangu katika imani, katika swala tunaambiwa kwamba ni mtu kuhudhurisha moyo wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba wakati umesimama kwa ajili ya swala, basi inatakikana wewe moyo wako uelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Ujue umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na aliyekuumba wewe mwenyewe, ambaye amekuamrisha kwamba usimame kwa ajili ya kutekeleza swala. Ufahamu ya hivyo. Na vile vile sio kwamba ufahamu ya kwamba uhudhurishe moyo wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hapana. Tena na viungo vyako viwe na utulivu, viungo vyako vyote viwe na utulivu, uwe ni mwenye kufahamu yale ambayo unayasema na ambayo unayatenda, yale maneno yako unayatamka, ima ni kuisoma sura au ni kuleta adhkari mbalimbali na zile takbirati, ujue kwamba unasema nini na unafanya nini, tena kuanzia mwanzo wa swala yako mpaka mwisho wa swala. Mtu akawa na tafsiri ya namna hii, basi kidogo huyu mtu atakuwa ameelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Baada ya kwamba unyenyekevu umeshaingia katika moyo, basi unatoka moja kwa moja katika viungo vyako na viungo vinakuwa na unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala yako. Lakini moyo ukakosa unyenyekevu, hata viungo, ndugu zangu katika imani, vitakuwa havina unyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Angalia, kuna hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anasoma miongoni mwa adhikari ambazo anasoma katika kurukuu. Alikuwa anasema kwamba katika hadithi ndefu ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema kwamba Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu, nimerukuu kwa ajili yako, wa bika amantu, na vile vile nimekuamini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaka aslamtu, na vile vile nimejisalimisha kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba khasha laka sam'i, masikio yangu, usikivu wangu unanyenyekea kwako, wa basari, na macho yangu vile vile yananyenyekea kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mukhi, na akili yangu vile vile inanyenyekea kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa azmi, na vile vile na viungo vyangu, wa asabi, na vile vile na hisia zangu zote zinaelekea kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith, hadithi ni ndefu. Kwa hiyo moyo ukawa umenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi masikio yako, macho yako, na vile vile na akili yako na hisia zako zote na viungo vyako vyote vitakuwa vimeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vinajua vinafanya nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moyo ukatulia, ndugu zangu katika imani, basi tujue na kwamba na viungo vingine vitakuwa ni vyenye kutulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, utulivu kama tulivyosema kwamba ukapatikana utulivu, tena Utulivu ambao uko katika moyo kisha ukadhihirika katika viungo. Huu ndio utulivu ambao unatakikana, ndugu zangu katika imani. Kuna hadithi ambayo anatusimulia Hudhaifa, Mwenyezi Mungu awaradhi naye, kuhusiana na utulivu wa moyo na vile vile na wengine wana utulivu wa viungo pasina kuwa na utulivu katika moyo wao. Anasema maneno haya, anasema kwamba iyyakum wa khushu'un nifaq, jihadharini na ule unyenyekevu wa unafiki. Anawatahadharisha ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia kwamba jihadharini sana na unyenyekevu wa kinafiki. Akaulizwa kwamba wama khushu'un nifaq, ni unyenyekevu gani wa kinafiki ewe Hudhaifa? Akasema kwamba antara aljasada khashi'an walqalbu laysa bikhashi'in, ni kwamba utaona mwili kiwiliwili kina unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amesimama ana unyenyekevu kweli kweli katika viungo vyake, lakini moyo hauna unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kwamba huu ni unyenyekevu ambao ni wa kinafiki, sio unyenyekevu ambao ni wa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakikana kwamba moyo kwanza utulie, uwe na unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha na viungo vinafuatia kutokana na yale ambayo yamo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana unyenyekevu upatikane katika moyo kwanza, kisha unadhihirika katika viungo vyetu ambavyo vinaonekana dhahiri. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kuweza mtu kupata unyenyekevu ziko nyingi sana ndugu zangu katika imani, lakini mimi nimezigawanya katika sehemu mbili. Sehemu mbili ya mtu kuweza kupata unyenyekevu, jambo ambalo litakusaidia wewe upate unyenyekevu katika swala yako. Sehemu hizo mbili, kwanza kabisa ni mtu kuhudhurisha yale yote ambayo yatamsaidia katika kuleta unyenyekevu na kuupa nguvu unyenyekevu katika swala yake. Jambo la pili ni kuondosha yale yote, mishughuliko yote ile ambayo inakufanya wewe uweze kutoka katika unyenyekevu katika swala yako. Kabla hatujaanza kuyataja haya, kwanza inatakikana ndugu zangu katika imani, ifahamike kwa kila Muislamu anayeswali pindi anapoingia katika swala yake aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo swala kwa moyo wake na kiwiliwili chake moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuvuna ujira ulio mwingi na thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hivyo tu, na ajue wakati anaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala, ajue kwamba mimi naendea jambo ambalo ni kiunganishi baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Ajue sehemu ya karibu sana mja kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni swala. Ukiingia katika swala ni moja kwa moja unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa ajue namna hiyo, si kwamba labda swala ni mradi tu mtu anaenda msikitini ametawadha naingia na inama na nyanyuka ba. Hapana, ndugu zangu katika imani, unaenda kwenye swala unajua unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala direct, moja kwa moja. Swala ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Ajihadhari mtu na yale mambo ambayo yatashughulisha moyo wake. Na sio hivyo ndugu zangu katika imani, ya kwamba swala ajue ya kwamba ni jambo la kwanza ambalo atahesabiwa kwalo mja siku ya Kiyama kabla ya jambo lolote lile. Wakati unaenda kuswali ujue kwamba anaendea ibada ambayo ni ya mwanzo kuhesabiwa siku ya Kiyama kabla ya mambo yote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Kiyama jambo la kwanza ni kuhesabiwa ni swala. Ikiwa swala ni nzuri na mambo yote yanakuwa ni mazuri, swala ikiwa ni mbovu basi na mambo yote yanakuwa ni mabovu. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala Inamkataza yule anayeswali kuyafanya mambo yaliyo maovu na machafu. Kama mtu anaswali alafu anaendea machafu, kwanza anatakiwa aangalie swala yake inakuwaje. Mwenyezi Mungu anasema ukweli kwamba anayeswali kisawasawa, basi swala hiyo inamzuia yeye kuyafanya yaliyo machafu na maovu. Kwa hiyo ujue kwamba swala hii unayoendea ni jambo la mwanzo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliangalia kwako wewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Swala yako ikiwa ni nzuri, mambo yako yote yanakuwa ni mazuri, lakini swala yako ikawa mbovu, ima hujaswali au umeswali unavyojua wewe, si kama vile alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ukaswali vile, basi swala hiyo itakusaidia wewe na mambo yote yatakuwa ni mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, ndugu zangu katika imani, swala itakuwa ni mtihani na itakuwa ni mbovu, na ikiwa ni mbovu, basi jue na vitu vyote itakuwa ni vibovu. Ndugu zangu katika imani, sio hivyo tu, anaiendea swala afahamu ya kwamba katika mambo yaliyofaradhishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote yalikuwa Jibrilu anatumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kumletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi hii, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha kadha, Mwenyezi Mungu anakataza kadha, Mwenyezi Mungu anaeleza kadha. Lakini swala ilipofikia kufaradhishwa, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akamwita mja wake aletwe moja kwa moja kwake yeye, akabebe amana hii, amana ambayo ni nzito. Anaenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa swala, tena alipewa 50. Alipopewa 50, baada ya kushauriwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi kwa ajili ya kutaka takfif katika hiyo swala, akaenda mara nyingi mpaka akapunguziwa, akaambiwa kwamba hizi zinatosha 5, atakaye swali hizi swala 5 basi atakuwa amepata thawabu za swala 50. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujue kwamba swala hii aliipata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mbingu saba. Hajaletewa hapa juu ya mbingu saba. Hii ni kuonesha umuhimu wake, ndugu zangu katika imani. Anayeswali ajue kwamba anaendea jambo ambalo ni muhimu na ni kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi atakapokuwa ni mwenye kulitekeleza. Ndugu zangu katika imani, watu walio wengi pindi wakiingia katika swala, basi wanajalia swala hiyo ni wamepata nafasi ya kuleta mchezo katika swala. Wanaona kwamba wamepata fursa ya kuleta mambo yao ambayo yako nje ya swala, ndugu zangu katika imani, ima kwa mwili wake au kwa nguo yake au anaangalia huku na huku. Allahu Akbar! Hii haifai ndugu zangu katika imani. Na ikizidi jambo kama hili, taharukati zile zikazidi pasina kuwa na haja, basi swala yako inaharibika au inapunguzika, zile thawabu zinakuwa ni ndogo kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakikana tujitahidi sana katika kuhudhurisha nyoyo zetu katika swala. Mioyo yetu iwe na unyenyekevu katika swala zetu, ili tuweze kuvuna kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia katika swala. Ndugu zangu katika imani, angalia, swala ni raha ndugu zangu katika imani, ni raha katika moyo. Angalia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia muadhini wake Bilal bin Rabah, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, alikuwa anamwambia qum ya Bilal farihna bisalah, simama ewe Bilali, tupe raha katika swala, tupe raha katika swala, kwa maana adhini ili tuingie katika swala katika raha. Swala ni raha ndugu zangu katika imani, katika moyo. Kwa yule ambaye anajua thamani ya swala, yule ambaye anajua faida ya swala, itakuwa ni raha kwake yeye ndugu zangu katika imani. Simama wewe Bilali, tupe raha katika swala. Na sio hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba imejaliwa swala ni kitulizo cha jicho langu. Anatulia kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi leo ndugu zangu katika imani, ukiangalia katika swala zetu, watu walio wengi, ukiangalia katika safu moja watu wamesimama 50.
Ukipata 10 ambao hawashughulishwi na mambo ya nje ya swala, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanashughulishwa, anahangaika na nguo yake, anashughulika na kucha, anashughulika na kila jambo. Ndugu zangu katika imani, wallahi huu ni mtihani ulio mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Mwingine hata jawali yake anaitoa mfukoni, sio kwamba anaizima, labda ilikuwa inatoa sauti. Wallahi unashuhudia mambo ya ajabu kabisa katika swala, ndugu zangu katika imani. Sasa swala ya namna hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni swala ya namna gani, ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo swala, ndugu zangu katika imani, inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu unyenyekevu katika swala ndiyo kiini kabisa, ndiyo moyo wa swala. Pasina kuwa na unyenyekevu, ndugu zangu katika imani, au unyenyekevu ukaondoka baadhi yake, basi utakuta ujira unakuwa ni mdogo au ujira unakosekana kabisa katika swala, ndugu zangu katika imani. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea namna watu walivyogawika katika swala katika hadithi ambayo ni sahihi. Anasema kwamba ametanabahisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba katika hadithi ambayo ni sahihi, anasema inna ar-rajula la yusalli salah wa la'allahu la yakunu lahu minha ushruha au tusruha au thumunuha au subuha au sudusuha. Katika riwaya nyingine anasema kwamba inna ar-rajula la yansarif ma yuktabu lahu illa ushru salati tusruha thumunuha subuha sudusuha khumsuha rubuha thuluthuha nusfuha. Allahu akbar. Anasema kwamba mtu ambaye ameswali akamaliza swala yake, hakuandikiwa huyo mtu katika swala yake katika thawabu isipokuwa ameandikiwa 1 katika 10. Yaani katika 10 amepewa moja tu katika swala yake katika thawabu, au mwingine amepata 1 katika 9 katika swala yake, au mwingine amepata 1 katika 8 katika swala yake, au mwingine amepata 1 katika 7 katika swala yake, mwingine amepata 1 katika 6 katika swala yake, mwingine amepata 1 katika 5 katika swala yake, mwingine amepata robo ya swala yake, mwingine amepata thuluthu ya swala yake, na mwingine amepata nusu ya thawabu katika swala yake. Watu wamegawanyika kwa utaratibu kama huu katika swala, ndugu zangu katika imani. Kwa hali yetu kama hii, utakuta mwingine ameondoka hana kitu kabisa katika swala yake. Umepata moja katika swala, katika 10 umepata moja tu. Kutokana na nini, ndugu zangu katika imani? Ni kutokana na yale mambo ambayo unayafanya yako nje ya swala, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inatakikana, ndugu zangu, tujitahidi kurudisha nyoyo zetu tukiwa katika swala. Tuandae mazingira mazuri kabla tujaingia katika swala, ili mioyo yetu itulie katika swala, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kwa haraka haraka, hebu tuangalie katika zile vigawanyo viwili vya sababu ya mtu kupata unyenyekevu katika swala. Moja katika jambo ambalo litakusaidia kupata unyenyekevu katika swala, ndugu zangu katika imani, anasema kwamba jambo la mwanzo ambalo linamsaidia mtu kuwa na unyenyekevu katika swala ni kwanza mtu ajue sehemu ya swala ina sehemu gani katika Uislamu. Ujue kwamba ina sehemu gani katika Uislamu, au kwako wewe Uislamu unayeswali swala ina nafasi gani. Ukishajua maana hiyo, basi ujue kwamba swala yako utaiswali aliyakuwa una unyenyekevu katika swala hiyo. Na vile vile ina umuhimu gani swala kwako wewe. Ukishajua hivyo, basi ufahamu ya kwamba wewe umeshapata moja katika sababu ya kutuliza wewe katika swala yako. Swala lingine ambalo litakusaidia katika kupata unyenyekevu katika swala, anasema kwamba atamanina fi sala, ni mtu kuwa na utulivu katika swala. Na utulivu tunaozungumzia hapa, ndugu zangu katika imani, ni kwamba mtu awe anatulia katika swala yake, viungo vyake vitulie kwa muda maalum wakati anaendelea na swala. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatma'innu hatta yarjia kullu 'azmin ila mawdhihi, Anasema kwamba alikuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatulia katika swala yake, anatulia katika swala yake, ima akienda katika rukuu au akiitidali au akisujudu au akikaa baada ya kusujudu, alikuwa anatulia mpaka kila kiungo kinarudi mahala pake. Alikuwa anatulia mpaka kila kiungo kinarudi sehemu yake. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie moja katika vitu ambavyo vilitokea na vikawa yule mtu aliyefanya hivyo akawa anaambiwa arudie swala, katika hadithi ambayo ni maarufu, hadithi ya musiibu swala, yule ambaye alikuwa amejisahau katika swala yake, anafanya vile anavyokuwa anafahamu. Pale alipokuwa ameingia mtu mmoja msikitini, na aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo msikitini, akawa anaanza kuswali na aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwangalia yule bwana, akaswali. Aliposwali akamaliza, akamwendea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu. Alipomtolea salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuitikia, akamwambia kwamba irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Yule bwana akarudi akaswali. Alipomaliza akaja akatoa salamu kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Yule bwana akarudia mara ya tatu, akarudi tena. Alipoambiwa rudi tena, akamwambia namwapa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, wallahi siwezi nikaswali vizuri zaidi ya hivi ninavyoswali, naomba unifundishe. Allahu akbar! Hivi ndivyo inavyotakikana ndugu zangu katika imani. Hivi leo hebu jaribu kumwambia mtu bwana, umekosea katika swala, tena umemwambia, umemvuta pembeni, bwana umekosea katika swala, bwana hebu rudia swala yako. Angalia kizaazaa chake sasa. Wewe ndio unajua zaidi hii swala, wewe ndio Mungu, wewe ndio unayelipa. Subhanallah. Badala ya kwamba ashukuru kwamba amepata mtu ambaye ameona tatizo kwake yeye, amemrekebisha, ashukuru Mungu, alhamdulillah, na kuombea dua, lakini kwanza ataanza kushambulia wewe, na hiyo swala hawezi kuirudia hata kama amekosea. Hiki ni kiburi. Huyu bwana alikubali akasema, nifundishe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sijui zaidi ya hivi. Angalia maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kumwelekeza pale alipokuwa amesema kwamba pindi utakaposimama ukaelekea kibla ukamkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha usome kile ambacho kinakuia wepesi katika Qur'an. Wanachuoni wakasema iliyokusudiwa hapa ni suratul Fatiha. Baada ya kusoma thumma rka hatta tatma'inna raki'a, baada ya kwamba umesoma umemaliza, kisha urukuu. Ukirukuu utulie hali ya kuwa umesharukuu, utulie katika rukuu yako, ujitulize katika rukuu. Baada ya hapo akamwambia thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha unyanyuke. Ukishasimama umenyoka, utulie hali ya kuwa umesimama. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, kisha usujudu na aliyekuwa utulie, aliyekuwa umesujudu utulie. Thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, kisha unyanyuke katika rukuu, katika sijida, ukae aliyekuwa umetulia katika kikao chako. Akamwambia tena thumma sujudu hatta tatma'inna sajida, kisha usujudu tena mara pili, utulie aliyekuwa umesujudu. Kisha akamwambia kwamba thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika swala yako yote. Ukifanya hivi swala yako itakuwa sahihi na utakuwa umepata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ndugu zangu katika imani ambao wanaswali swala zile za kudonoa donoa? Mtu anaenda kama kunguru anakunywa maji haraka haraka, dakika moja ameshamaliza raka nne za salati dhuhuri au asr au swala nyingine, anaondoka mtu. Hii swala ndugu zangu, mtu hajafikia hata rukuu ameshasimama. Kusimama kwenyewe bado hajanyoka, amefikia hapa anarudi. Ndio swala ambazo tunaziswali ndugu zangu katika imani, katika swala mbalimbali ambazo tunaziswali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii kuwa na utulivu katika swala ni sababu ambayo itakufanya wewe moyo wako utulie. Na vile vile jambo lingine ni mtu kuzingatia kile ambacho kinasomwa au anachokisoma yeye mwenyewe, na vile vile na kuzingatia zile adhikari ambazo unazileta katika swala.
Na jambo lingine ambalo litakusaidia na vile vile ni mtu kuchanganya katika sura na ayati mbalimbali na adhikari mbalimbali, kwa maana kwamba katika kusoma kwako katika swala, sio kila swala ukisimama tu kwa sababu uko peke yako basi baada ya hamdu wanasoma kul huwallahu peke yake. Sio kwamba labda haifai kufanya tanwii katika qiraa, mara umesoma sura hii mara hii, hiyo nayo inakufanya wewe ufanye nini? Uhudhurishe moyo wako katika kule kusoma kwako. Na zile adhikari ambazo unazileta, hebu jaribu pale ambapo zimekuja zaidi ya moja, basi uzilete zaidi ya moja. Mara hii unaleta hii, mara nyingine swala nyingine unaleta nyingine. Hii inakusaidia katika kuhudhurisha moyo wako katika swala yako. Ndugu zangu katika imani, ziko nyingi, ingefaa labda tungetoa mifano na nini, kutokana na muda tunakimbia haraka haraka. Kwa hiyo mtu kuleta adhikari mbalimbali kama zimekuja zaidi ya moja, basi swala hii unaleta hii, swala hii unaleta nyingine, swala hii unaleta hii, inakusaidia katika nini? Katika kule kuhudhurisha moyo wako. Na katika zile dua za kufungulia swala zimekuja zaidi ya moja, katika swala hii unaleta hii, katika swala hii unaleta hii, inakusaidia katika kuhudhurisha moyo wako ili utulivu uweze kupatikana katika swala. Ndugu zangu katika imani, na jambo lingine ndugu zangu katika imani, angalia wenzetu waliopita katika waja wema walikuwa wanajitahidi sana katika kuliona kwamba jambo la swala ni jambo ambalo ni muhimu sana. Angalia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ilikuwa inasemekana kwamba pindi inapohudhuria swala, ikifika wakati wa swala, basi anakuwa ni mwenye anatetemeka, anakuwa na wasiwasi na uso wake unabadilika. Inasemekana kwamba anaambiwa, ni vipi ewe Amiri Muuminin, una jambo gani? Anasema kwamba wallahi umekuja ule wakati wa amana, wakati wa amana umefika. Amana gani? Asema ile amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielekeza katika mbingu na ardhi na katika majabali, hivyo vitu vikakataa kuibeba amana hii. Walakin ana hamaltuha, lakini amana hiyo mimi nimeibeba. Mimi nimeibeba amana hiyo iliyokataliwa na mbingu na ardhi na milima, imekataa ikaogopa kabisa. Katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielekeza amana hii, miongoni mwa amana ni swala, ndugu zangu katika imani, alielekeza katika mbingu na ardhi na milima, hivyo vitu vikakataa kuibeba amana na kuogopa, lakini mwanadamu akaibeba amana hii ambayo anaipoteza, amana hii ambayo anaingiza mambo yake katika swala, anacheza katika swala muda mfupi kabisa. Ali bin Abi Talib alikuwa anatetemeka, anasema umefika wakati wa amana, amana ambayo imekataliwa na mbingu na ardhi na milima, lakini mimi nimeibeba amana hiyo. Amana gani ndugu zangu katika imani? Swala. Amana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inatakikana kila mmoja wetu ajue kwamba swala ni amana na inatakiwa aibebe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wallahi muda umeenda sana. Ni saa 8 hiyo dakika 2 kwa mujibu wa saa yangu. Labda Sheikh ananiambia kwamba endelea dakika 2-3. Hebu tuangalie basi kwa uchache yale mambo ambayo, jambo la pili ambalo litatusaidia na vile vile yale mambo ambayo ya sehemu ya pili, baada ya kuona sababu ambazo zitatusaidia wewe au mimi katika swala yetu tuwe na utulivu. Hebu tuangalie na vile vile na mishughuliko ambayo pindi tutakapokuwa tumeichukua mishughulisho hiyo, basi itatuondosha sisi katika unyenyekevu katika swala. Moja katika jambo hilo ndugu zangu katika imani ni mtu kujishughulisha na mambo ambayo yako nje na swala, na haya ndiyo yako mengi sana ndugu zangu katika imani. Kama tulivyosema, Mtu yuko katika swala anaanza kuhangaika na kucha zake, yaani pale katika swala ndo amepata fursa ya kusafisha kucha zake, anaanza kuzisafisha. Katika swala amepata muda wa kuweza kutengeneza nguo yake, muda wa swala amepata muda wa kucheki simu yake, muda wa swala amepata muda wa kucheki saa yake, muda wa swala amepata muda wa kucheki vitu ambavyo vimetandikwa katika msikiti. Wallahi tuna kazi kubwa sana ndugu zangu katika imani. Inatakikana kila mmoja wetu aanze kwanza nafsi yake yeye mwenyewe. Akishaangalia kwamba alhamdulillah najitahidi, basi wale ambao ni wa karibu yake, hasa familia yake, waweze kuelezea mambo kama haya ili waweze kuswali swala ambayo aliiswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama usipate 100 kwa 100, lakini uwe karibu kabisa katika kuiswali swala hiyo. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, anasema kwamba ni kuswali, ni kwamba mtu asiingie katika swala na hali ya kuwa chakula kimehudhuria na hicho chakula anakihitaji. Imekuja hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba la salata bihadrati ta'am. Maelezo vizuri kabisa. Kwa hiyo chakula kiko tayari, kimeshaandaliwa, swala ndio hiyo, na chakula yenyewe inakuuma kweli kweli. Ukienda katika swala akili yako itakuwa kwenye chakula. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwamba ule anapoenda katika swala ili upate nini? Utulivu katika swala yako. Ndio hekima kubwa ndugu zangu katika imani, ili utulivu upatikane katika swala yako. Lakini ukakiacha chakula na hali yako unakihitaji ukakimbilia katika swala, utakuwa ni mwenye kufikiria chakula, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo akaenda mtu kuswali bila kula, swala yake iko sahihi kama atakuwa ni mwenye kujimiliki kabisa, hawezi kufikiria mambo ya chakula, fabia wa neema, hamna tatizo la aina yote. Lakini ukawa na njaa, unahitajia, fikra yako najua kwamba mimi nikienda katika swala basi nitakuwa nafikiria chakula, kula, alafu kisha naenda katika swala. Kuna maneno yako mengi siwezi nikaingia ndani zaidi kutokana na muda ulivyokuwa. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo ambalo litakushughulisha na hali ya kuwa unalo na umeingia katika swala, tunaambiwa kwamba alla yusalli wa huwa haqinin au haqib. Tunaambiwa kwamba asiswali mtu hali ya kuwa amebanwa na haja ndogo au amebanwa na haja kubwa. Watu wengi ndugu zangu katika imani, utakuta mtu ametawadha, swala imefika, na hali ya kuwa anajua kwamba ni haja kubwa au haja ndogo imenibana, hasa haja ndogo imenibana sana vizuri tu, lakini akaona kuswali sitaswali saa dakika 5 tu bana, alafu naenda kujisaidia, mambo ya kushika maji ya nini? Anaingia katika swala aliyekuwa haja ndogo imembana. Hilo ni jambo ambalo litakuondoa katika khushu. Amelikataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litakuondosha. Imamu akijitahidi kusoma sura ambayo kidogo ndefu, watu wataanza kusema imamu ule vipi bwana, sura ndefu namna hiyo, hajui kwamba mimi na haja ya kwenda kujisaidia. Wewe utaondoka katika swala, utakuwa wewe sasa unapambana na imamu kule. Kwa hiyo hii inakuwa ni sababu ya kuondosha wewe katika unyenyekevu katika swala. Ndugu zangu katika imani, una haja, ingia chooni, maliza haja yako, nenda hali ya kuwa hali iko safi kabisa, una utulivu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hii ndio vile vile inatakiwa kila mmoja wetu aangalie vitu kama hivi ili asije akaingia katika mtihani kama huo, kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika hadithi ambayo imejumuisha mambo yote mawili ya chakula na mtu kubanwa na haja ndogo na kubwa, anasema kwamba la salata bihadarati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, kwamba hakuna swala kwa yule mtu ambaye, kwa maana kwamba asiende kuswali yule mtu ambaye chakula kimehudhuria Na vile vile na hali ya kuwa yeye anasukumwa na zile haja mbili, haja ndogo au kubwa. Kwa hiyo natakiwa tuangalie vitu kama hivi ili unyenyekevu uweze kupatikana. Na jambo lingine ndugu zangu katika imani ni mtu kutokuwa na vishawishi katika kuwashawishi wale ambao wako pembezoni mwake, hasa katika kiraa. Utakuta mtu mwingine anaweza akasoma sauti ambayo ni ya juu kabisa, huyu ambaye yuko wa kwanza, wa pili, wa tatu, anasikia sauti yake kwa sauti kubwa. Yaani pengine walikuwa na swali pamoja na imamu, imamu kamaliza, wakasimama wakaanza kumalizia zile rakaa ambazo zimewapita. Utakuta mtu mwingine anasoma kwa sauti ya juu sana kiasi kwamba anamshawishi huyu ambaye yuko pembezoni mwake, atakuwa anamuondosha katika ile khushui yake katika swala. Inatakiwa mtu asome, atoe sauti ile ambayo anajisikiliza mwenyewe katika nafsi yake, na madomo yake yatikisike, kama tulivyoelekezwa siku moja katika mhadhara ya Sheikh Yasin huyu, kwamba alituelekeza namna gani katika kusoma, mtu asome namna gani. Kwa hiyo kusoma, usisome katika sauti ya juu, unaweza ukaanza kuwashawishi hawa ambao wako pembezoni mwako. Kwani imekuja hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba ala inna kullukum munajin rabbah, hakika kila mmoja wenu katika nyinyi ananong'ona na Mola wake. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha, basi asimuudhi, msiudhiane baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Wala yarfa wala ba'dhum fi qira'a au qala fi salah, anasema kwamba au msije mkanyanyuliana sauti baadhi yenu kwa baadhi nyingine katika kisomo au katika swala. Kwa hiyo natakiwa wakati tunaswali basi sauti zetu ziwe ni zile ambazo tunazisikiliza sisi wenyewe pasina kuwashawishi wale watu wengine. Na lingine ndugu zangu katika imani, katika kumalizia, ni kwamba ambao ndio maafa makubwa kabisa, hizi simu zetu ndugu zangu katika imani, mpaka imefikia katika misikiti, kila ukifika katika msikiti mlangoni wameweka bango, zima simu yako, zima simu yako. Isitoshe mpaka inafikia imamu akisha waweka watu katika safu, anawaambia jamani, mwenye simu azime. Pamoja na kwamba tangazo liko kule, imamu anaongezea tena, jamani, mwenye simu azime. Lakini maajabu makubwa katika swala, wasikia vinanda vinapigwa katika swala, katika simu. Vinanda vinapigwa katika simu, miziki inapigwa katika simu, na aliyakuwa amesoma tangazo. Kama haitoshi, imamu katangaza, lakini mtu ameiacha simu yake, anajua kwamba mimi nilikuwa na miadi na mtu fulani bwana, maana akinikosa dili linaweza likanipita, afadhali anipigie, alafu kisha nikimaliza nimtafute nimwambie kwamba nilikuwa katika swala. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu katika imani inatakiwa kila mmoja wetu aliangalie sana. Zima simu yako. Mbona sehemu zingine kama sehemu za kwetu kule mahakamani unaambiwa kwamba mahakamani hutakiwi simu iite. Ukiwa hatua sijui ngapi, zima simu yako. Mtu anakuwa makini na wenzake wanamwambia zima hiyo simu, ukifanya mchezo naingia ndani wewe. Mtu kabla hajafika anaiminya simu yake, anaenda hadi ya kuwa simu haiko on simu yake. Lakini katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada iliyo nzito kama tulivyozungumza, mtu anaingia amesoma tangazo, imamu katangaza, simu yake anaiacha iko on, inaanza kuita, inamshawishi yeye, inawashawishi na wale ambao wanasikia. Huu ni mtihani ndugu zangu katika imani, wallahi ni mtihani mkubwa sana. Ni neema yetu tuliyokuwa nayo, lakini inatuangamiza neema hiyo ndugu zangu, inatumaliza kabisa. Au mwingine anaondoa sauti akaweka mtikisiko huyo. Subhanallah, umefanya nini sasa? Umeondoa sauti, umeacha kitu kingine ambacho kinakutetemesha wewe katika swala. Huko katika swala unasikia simu huku inakutikisa, fikra zinaondoka. Jamaa yangu labda ananitafuta saa hizi. Jamaa yako wapi na swala ndugu zangu katika imani?
Kwa hiyo ndugu zangu, hili la simu ni mtihani ambao kila mmoja wetu inahitaji yeye mwenyewe aimiliki nafsi yake aweze kuondosha mtihani kama huu. Na sio hivyo tu, simu hii unaweza ukawa umeiweka alafu unaiweka karibu, badala ya kwamba uiweke hata mbali, unaiweka karibu, ikiita ni mtihani mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana katika kuiangalia haya mambo tuliyozungumza kwa haraka haraka yaweze kutusaidia sisi katika unyenyekevu katika swala zetu. Umuhimu ni kwamba ili swala zetu angalau zikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili swala zetu angalau zikienda kuhesabiwa ziwe zinatusaidia katika kurekebisha mambo yale mengine ambayo tumeyakosea, tuingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nilipewa sharti kwamba chakula kikija basi na wewe malize. Chakula kimeshakuja. Kwa hiyo nasema ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atusaidie ili nyoyo zetu zitulie katika swala zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vishawishi vyote ambavyo vinatufanya kwamba swala zetu zikose utulivu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie ili tuweze kuviacha hivyo vitu. Na Mwenyezi Mungu vile vile awaponye wagonjwa wetu ambao wako hospitalini, na vile vile na wale waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao, na vile vile atukutanishe na sisi katika njia ambayo ni ya haki ya kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tumeyafanya katika dunia hii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa haya machache, kama nilivyosema kwamba kutokana na muda nimezungumza kwa haraka haraka, lakini lengo ni nini? Kwamba utulivu katika swala upatikane, ndugu zangu katika imani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika hilo. Kwa hiyo naishia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anza kuzipanga kabisa. Labda ni hizo. Weka gawe tu. Alami, tuwekee tu kando hapa.
Hapa niko peke yangu.
Alami, tuwekee tu kando hapa.
Hakuna sawa sawa. Hakuna sawa sawa nao hata cha. Dalal! Dalal! Ya Dalal! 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 دلال تعال. هذا كله
مويه مويه يا شيخ.
هذا مويه موجود، كل نفر موجود مويه.
وين المويه؟
ها كل نفر عندهم مويه.
والبيبسي؟
هذا كله خلاص خلاص.
Alami, tuwekee zetu hapa. Talala amebeba Talala.
Jalala amebeba
لسه ما اكلنا هنا. حط لنا هنا. خلاص.
Jalala jibu واحد بس. كل واحد.
يا جيب لي على اليمين.